Shukrani nyingi sana kwa viongozi wa UWT Taifa kwa kushirikiana na mkoa hapa kuandaa kongamano hili la kutambua kazi nzuri anazozifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katika nyanda za juu kusini ambao ndugu hawa wamekuja kwa uwakilishi. Tunamsubiri kwa hamu sana Mheshimiwa Rais. Na kwa kuwa uliyeko hapa ni makamu wake wa mwenyekiti wa chama kikubwa, Chama cha Mapinduzi, tunaamini utapeleka ujumbe. Waziri Mkuu alishakuja huku, makamu wa rais alishakuja huku, tunamsubiri JPM. CCM oye! Machache, kwa nini tunamsubiri? Tunatamani pongezi hizi azisikie kutoka kwetu sisi wana Mbeya, wana nyanda za juu kusini. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, tuko hapa leo, mawaziri wapo, wataeleza mambo mengi sana yaliyofanywa, lakini mimi katika hayo nataka kueleza kwa ufupi mawili. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la kwanza kabisa ni kwenye eneo la afya. Sisi wanawake ndio ambao huwa tunataabika sana afya ikiwa haiko sawasawa, kwa sababu kwenye familia sisi ndio wauguzaji, ndio wabeba mzigo. CCM oye! Kina mama oye! Mkuu wa mkoa amezungumza hapa kuhusu fedha nyingi zilizokuja mkoa wa Mbeya, na kwa kuwa tuko Mbeya hapa kwa uwakilishi wa nyanda za juu kusini, basi tutataja yaliyoko hapa, lakini mawaziri wapo, wao wataeleza kwa kirefu. Mheshimiwa makamu wetu wa mwenyekiti, hospitali yetu ya rufaa imepata fedha nyingi kama alivyosema mkuu wa mkoa, lakini mimi niseme kifaa ambacho kinatusumbua sana kwenda mbali ni kifaa cha kupiga picha cha mionzi CT scan. Wakiumia wana bodaboda, wakiumia watu kwenye ajali nyingi, wanashindwa kupata kipimo hiki. Lakini leo hii tuko hapa kumpongeza rais wetu kwa sababu kifaa hiki kimeshakuja Mbeya. CCM oye! Na ndugu zangu, sio tu kimekuja, fedha zimetengwa mahususi, fedha kiasi cha shilingi bilioni 2.4 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa mahali kitakapowekwa kifaa hiki. CCM oye! Na tuishi hapo, tuko vizuri jamani, CCM oye! Tunamsubiri Mheshimiwa Rais tuje tumwambie bilioni 5.4 alizoleta kwa ajili ya kujenga jengo la kujifungulia kina mama. Tutakaa hapo sisi tukijifungua, na hii ni hospitali yetu sisi sote wana nyanda za juu kusini, wote tunakuja hapa. CCM oye! Ndugu zangu, kwenye eneo la uwezeshaji wanawake kiuchumi, ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumza kuhusu uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini leo nizungumze na kina mama. Mkoa wa Mbeya, kufuatia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya spika wetu Job Ndugai lilipitisha sheria likitenga kabisa fedha ni za nani, maana zilivyokuwa 10% hatuelewi, wanawake tunalalamika. Sasa 4% ni za kina mama, 4% za vijana, 2% kwa ajili ya wenzetu wenye ulemavu. CCM oye! Maana bungeni kule watu wao wanapenda kuzungumza mabaya, lakini mazuri yasemwe. CCM ndio tuko wengi bungeni na ndio tunaopitisha mambo. CCM oye! Ndugu makamu mwenyekiti, wakati nikimalizia, kina mama wamepata neema baada ya sheria hii. Halmashauri nyingi zinajitahidi sana kutoa hii mikopo kwa kina mama, lakini hata hivyo wako wadau mbalimbali ambao wanatoa mikopo pia katika hayo maeneo. Na mheshimiwa wetu hapa mgeni rasmi, niseme wazi hapa ninapozungumza, zaidi ya bilioni 2 wanawake wa hapa Mbeya mjini, wanawake wa wilaya ya Rungwe na halmashauri ya Busokelo na wanawake wa Kyela wameshawezeshwa kina mama kwenye vikundi vyao ili wafanye biashara vizuri. CCM oye!
Kwa hiyo makamu mwenyekiti ambaye ndio mlezi wa mkoa huu, tuko vizuri, CCM iko vizuri na tunaamini tutaendelea kuwa vizuri. Watu wanaoleta vurugu vurugu sio wengi, wasikutishe, tuko vizuri. CCM oye! Asanteni sana ndugu zangu kwa kunisikiliza.